Irene Dede. Mungu amenipa nafasi ya leo tena nije niwaletee ujumbe wake mahali hapa. Haleluya. Andiko letu la leo linatoka Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 49, nao unasema, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake takatifu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, e Mungu, tazama tuko mahali hapa, tunalikabidhi Bwana kipindi chetu. E Bwana, ukatufunike na damu yako tunapokwenda kuanza hadi tutakapokwenda kumaliza. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, amina. Ujumbe wetu wa leo unaitwa Bwana ametutendea mambo makuu. Mwandishi wa kitabu hiki alikuwa ni Luka. Luka alikuwa ni nani? Luka alikuwa ni daktari mfuasi wa Paulo ambaye alikuwa mtu wa mataifa peke yake aliyehusika kuandika Biblia. Alikuwa anamwandikia nani na kwa nini? Alikuwa anamwandikia Theofilo kwa sababu Theofilo alikuwa kiongozi wa serikali ya Kirumi ambaye alitaka kumjua Yesu ni nani. Kwa nini kitabu hiki kiliandikwa? Kusudi la kitabu hiki kuandikwa ni kusudi ambalo Luka aliandika kitabu hiki ni kwa sababu aliandika kitabu hiki kutoa kumbukumbu kwa mambo ambayo Yesu Kristo aliyafundisha au kuyafanya. Haleluya. Baada ya Kristo. Haleluya. Mwaka 60 hadi mwaka 63. Haleluya. Somo letu la leo linaenda kumlenga zaidi Mariamu. Mariamu ni nani? Naomba mnisaidie kutoa majibu. Nataka nifahamu Mariamu ni nani? Jamani, mnisaidie kutoa majibu. Mariamu ni nani? Karibu Emmanuel, karibu. Unasema asante. Mwingine anaweza kunisaidia kujua Mariamu ni nani? Asante. Hebu tufungue Luka 1, Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 32. Tasoma. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, na mbali ya Daudi, jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, anaitwa Mwana aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi na Daudi baba yake. Amina. Haleluya. Kwa mimi ninavyoelewa, Mariamu alikuwa ni dada aliyekuwa akiishi mji wa Nazareti, ambaye alitembelewa na Roho Mtakatifu, ambaye alitembelewa na malaika Gabrieli na kuambiwa kuwa atabeba ujauzito kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na ndani ya tumbo lake atakuwepo Mwokozi wa ulimwengu. Haleluya. Kisha Mariamu Akaanza kumtukuza Mungu kwa matendo yake makuu ambayo alimfanyia. Amina. Ndio maana akaandaa wimbo wa kumtukuza Yesu. Amina. Na wimbo huo unatoka katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 46 hadi 55. Tufungue. Nitasoma. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa Mwenye Nguvu amenitendea makuu, na jina lake takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu. Amina. Kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Haleluya. Na sisi watoto tukiungana na walezi wetu, walimu wetu na wachungaji wetu, tunamshukuru Mungu kwa mambo makuu ambayo ametutendea sisi watoto wa kanisa la TAG ndani ya miaka hiyo yote 85. Haleluya. Nitaenda kuwasomea mambo ambayo Mungu ametutendea sisi watoto wa kanisa la TAG. Amina. Jambo la kwanza, amelilinda kanisa letu na limebaki na nguvu za Mungu. Ninaposema hivi namaanisha nini? Kama kanisa linalojawa na hofu ya Mungu, kama vile kanisa la TAG ambalo limejawa na nguvu ya Mungu na limebakiwa na hofu yake. Vipofu wanapokuja katika kanisa hili au wanapojaribu kuingia wanaponywa. Amina. Watu ambao wamefungwa na shetani wanapokuja kanisa hili wanafunguliwa na kuachwa huru tena. Amina. Na watu ambao wameshikiliwa na mapepo wanafunguliwa na mapepo yanaondoka. Amina. Haleluya. Jambo la pili, amewalinda wachungaji wetu na familia zao. Mungu ameendelea kuwatia moyo wachungaji wetu ili wazidi kutufundisha kweli ya Mungu. Amina. Amina. Haleluya. Amewalinda na kuwatia nguvu wachungaji wetu, amewatia moyo wazidi kutufundisha kweli ya Mungu. Amina. Jambo la tatu, amewalinda walimu wetu wazidi kutufundisha kweli ya Mungu. Kabla ya hapo, kabla sijaendelea, ninaposema kweli ya Mungu ninamaanisha nini? Kweli ya Mungu ni neno la Mungu kama jinsi Mungu alivyosema, halijachakachuliwa wala kupingwa na mtu yeyote. Amina. Ninaposema hivi namaanisha nini? Mungu amewatia moyo walimu wetu, wamezidi kutufundisha kweli ya Mungu. Ndio maana bado sisi watoto wa TAG tumeokoka, tunampenda Bwana Yesu, tunamtumikia Bwana Yesu na tunaendelea zaidi kumjua huyu Mungu wa kweli. Amina. Haleluya. Jambo la nne, amewalinda wazazi wetu wazidi kutuelekeza kwa Mungu. Hebu tufungue Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 28. Nitasoma kwa jina la Bwana Yesu. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu.
Wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko. Amina, haleluya. Kama Hana alipomtoa mwanaye Samueli au alipomwelekeza mwanaye Samueli kwa Mungu, ndivyo hivyo hivyo bado wazazi wetu wamezidi kutuelekeza kwa Mungu. Amina, si ni kweli? Ndio maana bado sisi watoto wa kanisa la TAG tumeokoka na tunampenda Bwana Yesu. Kuna watu wengine huko mitaani kwetu hawamjui Mungu na watu wengine, ila sisi tumepata upendeleo wa kumjua Bwana Yesu. Amina. Kwa kuwa Mungu ametutendea makuu, ametutendea mambo haya, tunapaswa kufanya nini? Haleluya! Tunapaswa kufanya nini? Hebu tufungue Zaburi 105 sura ya kwanza. Zaburi 105 mstari wa kwanza hadi wa tano. Tasoma. Haleluya! Mshukuruni Bwana, liiteni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Mwimbieni mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake, lisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Tafuteni uso wake siku zote, zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Amina, haleluya. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kufanya kwa kuwa Mungu ametutendea haya ni kumshukuru Bwana. Tunamshukuruje Bwana? Tunamshukuru Bwana kwa kuwa yeye ambaye anauweza ametutendea mambo makuu sisi watoto wa kanisa la TAG na watu wote. Amina, haleluya. Jambo la pili, kuwajulisha watu matendo yake. Ninaposema hivi namaanisha nini? Kuwajulisha watu matendo yake maana yake ni unawaambia watu au unawaambia marafiki zako, majirani zako au watu ambao wanakuzunguka wewe katika jamii yako, unawaambia matendo ambayo Mungu amekufanyia. Amina. Jambo la tatu, kumwimbia Bwana. Tunamwimbiaje Bwana? Tunamwimbia Bwana kwa kupaza sauti zetu, kwa sababu ametutendea mambo makuu. Haleluya, amina. Jambo la nne, kuutafuta uso wa Bwana. Ninaposema hivi namaanisha nini? Ninaposema hivi namaanisha kuwa tuendelee kumwomba Bwana. Amina.
Tunalitukuza jina lako